Nifika tu kwa parking vile tulikutana na Bishop, akaniambia leo utanena vile Mungu anasema. Kwa hivyo hiyo ndio Mungu shetani alikuwa anapigana nayo, ndio nisikuje kwa kanisa. Sasa nikajua kumbe Mungu ulikuwa unataka ninene, ndio maana shetani alikuwa anajaribu kupigana. Na nikasema nitanena neno, sitakosa kunena hata kama sikuwa nimejipanga. Watu wa Mungu wanakuwa wamejipanga kwa sababu wako na Mungu ndani yao. Na Mungu akiwa ndani yako, yeye ndiye ananena, sio wewe unanena. Ni Mungu ananena akiwa ndani yako. Kwa hivyo siku ya leo, asanti sana Bishop kwa hiyo heshima ya kunifanya nisimame kwa haya madhabahu, na asanti kwa kila mtu kwa sababu ya kukaa kunisikiza. Nataka hiyo dakika nimepewa 15 nitumie vizuri, hata labda sitamaliza 15, labda nitatumia less. Siku ya leo nimefurahi sana kuona vile Bishop ametuongoza leo na maombi. Na wakati Bishop aliniambia nitanena hapa, nikakuwa nikiuliza Mungu nataka ninene kuhusu nini siku ya leo. Ile mambo ambayo Mungu amekuwa akininenea ndio Bishop alikuwa anaongoza hapa kwa maombi. Na ilikuwa confirmation ya kwamba hivyo ndivyo Mungu anataka unene, kwa sababu hiyo mambo ndio Bishop ameongea sana, ambayo Mungu amekuwa akinenea, mambo ya kuchomolewa. Anasema kila mtu anachomolewa. Kuna mahali Mungu anatuchomoa, kuna mahali Mungu anatutoa. Na siku ya leo wakati nilikuwa nauliza Mungu, unataka ninene kuhusu nini? Mungu alikuwa ananipatia maandiko. Sijui Pastor Kim hata leo utatusomea. Juu sina Biblia ya Kiswahili, niko na ya Kikuyu na ya Kizungu. Utatusomea katika maandiko in the book of Exodus 3:9 and 10. Mungu alikuwa ananena na wana wa Israeli, anawaambia, nimesikia kilio yenu, ile kilio ambayo mmenililia, ile maombi ambayo mmekuwa mkiomba. Huu mwezi wa Januari umekuwa ni mwezi wa maombi, na tumekuwa tumeingia sana kwa maombi. Wengine tunaamka saa 9, kama mimi nilikuwa na siku 21 za kuamka saa 9 na kupatia watu wa neno na kuwaombea. Na siku 21 zilikuwa zinaisha jana, Januari 21. Na Mungu akanenea akaniambia, ile kilio ambayo mmekuwa mkimulilia, amesikia hiyo kilio na atatutendea. Lakini tusomee Exodus 3:9-10.
Kilio cha Waisraeli kimenifikia, nami nimeona jinsi Wamisri wanavyowatetea. Basi sasa nenda, nitakutuma kwa Farao ili kuwatoa watu wangu Waisraeli kutoka Misri.
Kilio chako kimemfikia Mungu. Mtu aseme amen. Kama unajua ulililia Mungu mwezi wa Januari, sema amen, kwa sababu kilio chako kimemfikia Mungu. Yale mambo ambayo ulikuwa unalilia Mungu nayo, kama ni magonjwa, kama ni mashinda, mashida ya familia. Na siku ya leo ndio maana Bishop ameongozwa na Roho, akatuongoza kwa maombi ya kukombolewa, maombi ya kutolewa, maombi ya kutolewa kwenye shimo, kwa sababu yale maombi ambayo umekuwa ukiomba, Mungu anasema nimeyasikia. Na nimesikia kilio ya wana wa Israeli ambayo wamekuwa wakinililia. Nimesikia ile mateso ambayo wameteswa na Wamisri. Na sasa siku ya leo Mungu anasema nakuja kuwatoa kwa hiyo shinda, nakuja kuwatendea, kwa sababu watoto wangu hawatateseka tena. Tumeomba, na yule Mungu tunayemuomba anakuaga na masikio. Ametupatia masikio kwa sababu ako nayo. Na kwa hivyo ndio maana anasema nimesikia kilio yenu na nitawatendea, nitawatoa. Ndio maana siku ya leo tumeomba hiyo maombi ya kubomolewa madhabahu yote, madhabahu yote ambayo amekuwa akituzuilia kwenda katika the other level. Kuna madhabahu ya familia ambayo imekuwa ikituzuilia. Sasa wakati Bishop alikuwa anatuongoza kwa hiyo maombi, nilikuwa nasikia tu Roho wa Mungu akinenea, akiniambia siku ya leo, kwa sababu nimesikia kilio ya watu wangu, nataka kubomoa hiyo madhabahu yote, nataka kuiweka chini yote, kwa sababu hiyo madhabahu ndio inazuilia baraka zetu. Na kutoka siku ya leo nataka kukuambia vile Bishop alikuwa ananiambia, anatuambia, ambia huyo mwenzako ati matangazo, hiyo matangazo tulikuwa tunatangaza hapa, ati maisha yako haitakuwa the same again. God was confirming to me, nimesikia kilio ya watu wangu na sasa hawatateseka tena. Ile kitu ulikuwa unaaminia Mungu, Ile kitu umekuwa ukiaminia Mungu, hata yenye haukupata 2022, 2023 unaenda kuipata. Tupate ameni mzuri. 2023 unaenda kuipata kwa sababu Mungu amesikia kilio yako. Nataka tusome maandiko tena katika Ezekiel 37, Ezekiel 37 verse 12 to 14. Hiyo maandiko Mungu amekuwa akinipatia na nimekuwa nikinena sana. Hata mahali nilikuwa jana tulikuwa na rafiki yangu hapa tulinena hiyo maandiko. Na Mungu amekuwa akinena sana na mimi kupitia hiyo maandiko. Ezekiel 37 12 to 14. Ni wakati Ezekieli aliambiwa atabiria mifupa mikavu. Na hata yeye hakuwa anajiamini, lakini Mungu akamwambia nimekupatia nguvu. Hata wewe ni Ezekieli wa leo. Mungu amekupatia nguvu ya kujitabiria. Enda utabirie nini familia yako. Enda utabirie watu wenu. Uwatabirie mambo makuu, uwatabirie mambo mazuri. Utabirie hiyo mifupa mikavu katika maisha yenu, katika ndoa yako, katika familia yako. Tabiria mifupa mikavu na uone uhai wa Mungu utakuja. Mambo itarudi hai. Pastor Kim, tusomee.
Hivyo watabirie uwaambie,
Watabirie wana holiness, uwaambie. Nataka kila mtu ashike huu unabii wa leo, kwa sababu ni wewe unaambiwa, unatabiriwa.
hivyo watabirie uwaambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo: Enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwatoa ndani yake.
Ngoja kwanza. Mungu anasema, enyi watu wangu wana holiness, nitayafunua makaburi yenu na nitawatoa pale niwaweke kwa nchi ya Israeli. Nitayafunua makaburi zenu. Kuna mahali watu wengi wamewekwa kwa makaburi. Unaona tu mtu ako hai, lakini shetani alimshika na akamuingiza kwa kaburi la kusahaulika, akamuingiza kwa kaburi la mashida, akamuingiza kwa kaburi la magonjwa. Ni watu wengi sana wameingizwa kwa makaburi na shetani. Kaburi sio tu ile ya mtu mwenye amekufa, ati ile ya kuzikwa. Shetani anashikaga watu anawaigiza kwa kaburi. Na ndio maana Mungu alinena na Ezekieli akasema, enda utabirie hawa watu. Na leo nakuja kuwatabiria. Enda ukatabirie hawa watu, uwaambie nitawafunua kutoka kwa makaburi zao, mahali wamewekwa na shetani. Hapo penye umefinyiliwa na shetani, umewekwa pale na shida, unashindana kwa mashida, unajaribu kutoka pale, unaona ni kama kana kwamba Mungu alikusahau. Unaona ni kama ile mashida uko nayo Mungu hayawezi. Unaona ni kama iko too much, ni kama Mungu wako ni kama hayawezi. Unaona umeingia kwa magonjwa, unaona mpaka ni kama umefinyiliwa, ni kama Mungu ni kama hii ugonjwa hawezi ponya. Hakuna kitu inamshinda Mungu wetu, acha niwaambie. Na Mungu anasema siku ya leo, watabirie watu wangu, uwaambie nitayafunua makaburi yao ambapo wamewekwa na shetani. Hapo ndio ninaenda kuwatoa ile laana ya ukoo ambayo Bishop ametulinda siku ya leo, kuvuja laana ya ukoo, kuvuja ile madhabahu ya shetani huko kwenye tulikuwa tumezikwa na mambo ya ukoo. Tulikuwa tumezikwa kwa kaburi. Ati ile ugonjwa yenye iliua shosho yako ama shosho ya shosho ndio sasa saa hii imekushika, kwa sababu umewekwa kwa kaburi na shetani. Ile shida ambayo iliua watu wenu ndio inakuja kwako. Kutoka siku ya leo nakuja kutabiri, kwa sababu Mungu anasema tabiria watu wangu, ninawatoa kwa hiyo kaburi ambayo mmewekwa na shetani, ninakuja kuwachomoa pale. Na wakati Bishop alikuwa anatuongoza hapa akisema tuchomoe, tuchomoe kwa shida, tuchomoe kwa laana, tuchomoe kwa magonjwa, nilikuwa nasikia Roho akininenea, saa hii ndio nachomoa watu wangu, nawatoa kwa makaburi ambapo wamewekwa na shetani. Anatutoa kwa makaburi, anatupeleka wapi, Pastor Kim? Hebu anzisha tena kutoka hapo 12.
Inasema kwamba hivyo watabirie na uambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo: enyi watu wangu, nitayafunua makaburi yenu na kuwatoa ndani yake, nami nitawarudisha tena katika nchi ya Israeli.
Nitawarudisha tena katika nchi ya Israeli. Katika nchi ya Israeli kuna mambo mema.
Kwĩragwo nĩ bũrũri wa iria na ũkĩ, asali na maziwa. Ni mahali kuna plenty, kuna riches, kuna good health, kuna kila kitu. Hakuna kufungiliwa, hakuna kuzuiliwa, pale hakuna shida, pale hakuna magonjwa. Hey, wacheni niwaambie watu wangu, Mungu akiamua kukutoa kwa ile shimo, na sasa ndio ameamua. Anasema in the book of Isaiah 52 verse 10, mkono wake ndio anatumia kukutoa pale kwa ile shimo na kukuileta juu. Mahali ulikuwa umefungiliwa na shetani. Siku ya leo ukitoka ile mlango, ambia shetani, leo nimetolewa kwa ile minyororo ambayo ulikuwa umenifunga nayo. Nimetolewa kwa zile shida ambazo zilikuwa zimenifuata. Nimetolewa kwa yale magonjwa ambayo yamekuwa ati mpaka mtu anasemaga ninakuwaga na ugonjwa fulani, mpaka umeiona. Umeona ugonjwa ya shetani, unaiona kwa maisha yako. Unasema gorango na thina wa, hata mimi nilikuwa hapo, nilikuwa nasema gorango na thina wa acidity, hata bishop ananiombea. Lakini siku ya leo nimesema ya kwamba nimefunguliwa hiyo minyororo. Hiyo minyororo ya shida nimefunguliwa. Kama ni mimi sasa ninaongea, asubuhi sikuwa natoa sauti, lakini Mungu amenipatia sauti kwa sababu anataka ninene na watu wake. Na niwaambie siku ya leo mmefunguliwa. Na akatumia Bishop atuiti kwa hiyo maombi, ndio muamini ya kwamba mumetolewa kwa hizo kaburi, mahali ulisahaulika. Siku ya leo nakuja kukuambia utakumbukwa. Mtu aseme amen mzuri. Kama unataka kukumbukwa sema amen mzuri. Amen. Pastor Kim, tuendelee, nimebakisha dakika 5.
13. Ndipo ninyi watu wangu mtakapojua kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa humo.
Mtakuja kujua ya kwamba mimi ni Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kumtoa pale. Siku ya leo ni Mungu ananena. Ni yeye anatutoa pale, sio mtu, sio mtu binafsi. Ni Mungu mwenyewe ndiye ananena. Ni yeye anasema mimi ndio nitamtoa pale, kwa sababu Mungu ako na nguvu. Hakuna jambo hata moja linamshida. Hiyo shida yako unaonaga kama ni kubwa sana, ni kama Mungu haiwezi. Umeaminia Mungu akupee mke. Vijana, unaaminia Mungu akupee mtu akukuoa, lakini unaona ni kana kwamba umekuwa rejected, ni kama haupati. Wacha nikwambie, saa hii Mungu anakuja kukutoa kwa hiyo situation, anakupandisha juu. Wewe ambaye ulikuwa na mashida, wewe ambaye uko kwa madeni, hiyo madeni ni kaburi la shetani. Na shetani, Mungu anakuja kuwatoa pale, anakuja kulipa hiyo madeni.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa pale kwa madeni na Mungu aliniinua na akanilipia madeni.
Hallelujah.
Wewe ambaye akaunti yako imekuwa empty, haikuwa na kitu. Kwanza wenye hawana account, enda ufungue account. Enda ufungue account by faith.
Amen.
Ukijua Mungu anakutoa pale chini, anakuinua juu. Akaunti yako itajaa pesa kwa sababu Mungu ako na nguvu. Mungu ako na uwezo. Tumalizie pastor.
Amen. Na zimeisha.
Nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawakalisha katika nchi yenu wenyewe.
Ya mwisho.
Ndipo mtakapojua kwamba mimi Bwana nimenena, nami nitalitenda, asema Bwana.
Rudia tena kidogo.
Nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawakalisha katika nchi yenu wenyewe. Ndipo mtakapojua ya kwamba mimi Bwana nimenena, nami nitalitenda, asema Bwana.
Amen, amen. Masaa yangu imeisha, lakini wacha niseme hii ya mwisho. Mungu anasema in the verse 14, atawachilia roho wake juu yetu.
Yes.
Kwa sababu roho wa Mungu akiachiliwa juu yetu, lazima mambo makuu yatatendeka. Ninapenda Biblia ya Kikuyu inasema, nigurekereria mihomo yakwa. Mihomo ni nini na Kiswahili? Ni pumzi. Ni pumzi. The breath of God. Anaachilia his breath. Anaachilia pumzi yake. Wacha niwaambie siku ya leo, pumzi ya Mungu ikiachiliwa juu yenu, yale mambo yamekuwa yakiwasumbua haitawasumbua tena.
Yes.
Shida lazima zitaisha, magonjwa lazima yatabao, magonjwa lazima yatainama.
Yes. Yes.
Shida lazima zitatuondokea, kwa sababu Mungu akiachilia uhai wake, akiachilia pumzi yake, aachilie kwetu. Na leo ndio amesema, ninaachilia pumzi yangu kwenu. Mambo lazima yabadilike, magonjwa lazima yaondoke, mashida lazima yaondoke, kila kitu ambayo ni baya katika maisha yako leo amini ya kwamba lazima iondoke.
Kwa sababu Mungu ameachilia uhai wake, Mungu ameachilia roho wake, na roho wake hawezi kukaa mahali kuna shida.
Amen.
Lazima mambo yatabadilika. Kama unaamini sema a good amen.
Oh yes. Amen.
Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Na nikimalizia, unajua mhubiri mzuri anamalizaga mara saba, Bishop. Wacha nimalizie sasa ya mwisho kabisa. Wakati tulikuwa Heaven's Gate na Bishop last week, tulikuwa tunahubiriwa mambo ya kutoka from the natural to the supernatural. Na mimi nikaamini na nikaambia Mungu, sitakuwa mtu wa kawaida tena. Na nimesikia Bishop akiombea hiyo kitu leo hapa, akisema tumekataa ukawaida, tumekataa kuwa watu wa kawaida. Lazima tutoke from the natural to the supernatural. Lazima tutembee na uwepo wa Mungu. Lazima tutembee na nguvu za Mungu. Tutoke from the natural to the supernatural. Na Mungu alikuwa ananiambia, when you are walking in the supernatural, magonjwa hayawezi kukupata, shida haziwezi kukupata. Hakuna shida ambayo itapata mtu mwenye anatembea in the supernatural. Tukataane na mambo ya ukawaida, tukatae kuwa tu hapa chini. Sisi si watu wa kawaida. Sisi we don't belong here. Hatu belong hapa chini, we belong there up. Sisi tupae kama paa.
Amen.
Tupae. Let us fly like an eagle. Tusikuwe watu wa kawaida. Let us move in the supernatural. Si ndio watu wa Mungu? Wangapi wanataka kumove in the supernatural?
Hallelujah.
Hey, Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. Asante Bishop. Sasa nimemaliza.
Mako.